Ebana, kutokana na watu kupotea, nimeamua nipite katika ukurasa wa Instagram wa mtu ambaye anajiita Kigogo 2014. Nimekuta ameposti picha za watu watano ambao inasadikika ya kwamba watu hawa wamepotea. Na katika picha hii Kigogo ameambatanisha maneno. Ni maneno yapi ambayo ameambatanisha? Utafahamu ndani ya video hii. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, wacha ninukuu kile ambacho amekiandika. Kigogo kaandika hivi: 4RS ni maagizo tu, mwenda wazimu pekee ambaye anaweza kuishi akiamini misemo na kauli mbiu. Siku ambayo wahuni watamteka na kumpoteza ndugu yako, ndio utajua maana ya hizo R4. Utaimba na kusaga meno. Ni wakati sahihi tusimame pamoja na kusema kutekwa ni uhuni wa kishamba. Mwisho wa kunukuu maneno ya kwake Kigogo. Anasema ya kwamba kutekana ni uhuni wa kishamba, na watu ambao wako kimya siku ndugu zao wakitekwa, pengine wao ndio watajua uchungu wa ndugu zao kupotea. Hawa ni vijana ambao inasadikika ya kwamba wamepotea kusikojulikana, wametekwa na watu wasiojulikana. Mtazamaji wa Bongo Super Media, pengine wimbi hili na mzozo huu unaufahamu, kwa sababu hata bungeni pia liliwakilishwa swala hili lijadiliwe, watu kupotea bila sababu, lakini bahati mbaya mjadala huu haukujadiliwa bungeni. Sasa mtazamaji wa Bongo Super Media, tunaweza tukafungua mjadala wetu hapo katika sehemu ya comments. Wewe maoni yako ni yapi? Unaweza ukayaandika hapo katika sehemu ya comments ili kila mtu aweze kufahamu maoni ulionayo, mtazamaji wa Bongo Super Media. Lakini pia ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii ya Bongo Super Media, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe unapata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Bye bye, mpaka wakati mwingine tena.